Familia moja mtaani Mukuru Kwa Reuben jijini Nairobi inalilia haki baada ya mwana wao mwenye umri wa miaka 7 kupata majeraha mabaya kichwani, ikidaiwa aligongwa na kitoa machozi wakati wa maandamano tarehe 20 mwezi jana. Jamaa za Lewis Musera anayeendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Kenyatta wamelaumu polisi kwa tukio hilo, huku akisalia kuhangaika na gharama ya matibabu. Haya yanajiri huku waathiriwa wengine kutoka eneo la Mathare wakitaka serikali kutoa fidia na kuwahusisha katika mazungumzo.
Nje ya hospitali ya kitaifa ya Kenyatta tunakutana na Edith Asava. Kwa wiki moja sasa, hospitali hii imegeuka na kuwa makao yake. Kisa na maana ni maandamano ya tarehe 20 mwezi Machi yaliyosababisha mjukuu wake kulazwa hapa. Kulingana naye, mjukuu wake Lewis Musera mwenye umri wa miaka 7 alikuwa akicheza na wenzake nje ya nyumba yao maafisa wa usalama walipoanza kukabiliana na waandamanaji.
Walirusha hiyo tear gas, ikakuja ikagonga mtoto kichwa ikampasua. Ilimrusha akaenda akaanguka huko. Mahali alianguka aligonga mawe, akaumia jicho. Hiyo mkebe ya tear gas ilibaki imemdunga kichwa. So watu wote walikimbia, mtoto akaachwa pale.
Musera aliokolewa na msamaria mwema aliyempeleka hospitali iliyokuwa karibu.
Na after wamemfanyia CT scan wakaniambia mtoto ameumia kichwa, skull imecrack na imeingia ndani, inafaa afanyiwe operation ambayo inachukua 850,000, deposit ya 250. Nikawambia mimi sina hizo pesa. Nikawa request ni wanipe referral nikuje Kenyatta,
Ni katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ambapo walipata usaidizi na akafanyiwa upasuaji.
na bill inasoma 76,000 ile inafaa nilipe. Nimewaambia mimi sina, ndio wakawa wameniambia niende niongee na social worker, ndio anajaribu kunisaidia nitoke. Zake vile naona ana react sio normal vile amekuwa akireact hapo nyuma. Hata nikawa nimeuliza daktari, mbona naona ana behave funny. Daktari akawa ameniambia ni ile impact ya kugongwa akaafektiwa akili, atakuja kuwe sawa normal baadaye.
Kilio sawia kinashuhudiwa katika eneo la Mathare ambapo waathiriwa 14 walikusanyika kushtumu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi walipokuwa wakikabiliana na waandamanaji.
Nilikuwa nataka kwenda hospitali hiyo siku, alafu nikafika kwa barabara wakatupa tear gas, nikaanguka chini, nikalala hospitali siku 3. Sasa sikujua nini mbaya na niko na mimba.
Mimi nilikujua tu kwa nyumba, nikakatwa na panga, nikapepewa kila kitu, lakini kwangu naweza omba wakubwa wakae chini waongee. Sisi wenye tuko chini ndio tunaumia.
Serikali icompensate kila Mkenya, kila mwananchi ule anatoka hapa mashinani, ule amechomekewa, ule amechomekewa, ule amepigwa, ule ametiagasiwa, wote akompensatewe na serikali.
Wakuje waongee na hawa wote, wajue venye wameumia, ndio wakienda kukaa kuongea wajue venye watu wameumia.
Waathiriwa hao wametaka serikali kuzingatia masuala yanayowatatiza Wakenya.
Mathare women on the front line.
Gatete Njoroge, Runi.